Hello, mambo vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimekuletea kipindi kizuri kabisa. Kipindi kinaenda kwa anwani inayosema sababu zitakazokufanya uwe na furaha muda wote. Sababu zitakazokufanya uwe na furaha muda wote. Watu wengi sana kwenye hii dunia wameshindwa kuwa na furaha kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kila mtu kwa sasa hivi anawaza kuwa na furaha, sio masikini, sio tajiri. Unakuta mtu ni tajiri, ana pesa nyingi, lakini furaha hana kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha. Sasa leo tuangalie njia mbalimbali ambazo za kufanya uwe na furaha muda wote kwenye maisha yako. Njia ya kwanza ni kufanya ibada. Kufanya ibada. Ibada sana sana kuswali. Ukifanya ibada, ibada inakuwa ni connection, ni muunganiko baina ya mja na muumba wake au Mwenyezi Mungu wake. Kwa hiyo ukifanya connection hiyo kila muda, kila siku, hii hapo inasaidia mwili wako unapata utulivu, nafsi yako inapata utulivu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakufanya wewe uwe na furaha ni kufanya ibada, ibada za faradhi na ibada za suna. Haya, njia ya pili ambayo itakusaidia wewe kuwa na furaha kwenye maisha yako ni kutokuwa na vinyongo na watu. Usiwe ni mtu ambaye unaweka vinyongo. Kutokuwa na vinyongo na watu. Usiwe ni mtu ambaye unaweka vinyongo kwenye nafsi yako. Usiweke chuki kwenye nafsi yako, kwa sababu chuki ni kama mbegu, ukiipanda inakuwa, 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 mwisho wa siku inakuumiza. Kwa hiyo mtu akishakuumiza, labda akishakufanyia kitu ambacho haujakipenda, basi usiwe na kinyongo naye, usiwe na kinyongo naye. Msamehe, msamehe halafu umpotezee, kwa sababu ukisema kwamba unaweka kinyongo, kinyongo ni kama sumu kwenye nafsi yako na kwenye moyo wako. Baada ya muda unaweza kushangaa unapata magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo, kwa sababu ya vinyongo ambavyo umeviweka kwenye nafsi yako. Haya, njia ya pili ambayo itakusaidia kuwa na furaha muda wote ni kuridhika na kile Allah alichokujalia. Kuridhika na kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kuridhika na nafsi yako. Ili uweze kuwa na furaha, kwanza lazima uridhike na kile kitu ambacho unacho. Kama ikiwa wewe labda kipato chako wewe kwa siku ni shilingi 5,000, basi ridhika kwanza na shilingi 5,000 yako, na huku ukijitahidi kutafuta 10,000. Kwa hiyo hii hapo itakusaidia kuwa na furaha, kuwa ni mtu wa furaha muda wote, kwa sababu unakuwa umeridhika na kile kitu ambacho umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia njia ya nne ambayo itakusaidia kuwa na furaha ni kuwa karibu na watu wanaokupa furaha. Kila mtu katika maisha yake kunakuwa na watu mbalimbali ambao unahisi kwamba watu hawa nikiwa karibu nao wananipa furaha sana. Na pia hivyo hivyo kuna watu wengine ambao ukiwa nao karibu unahisi kabisa watu hawa nikiwa nao wananipa stress tu, misongo ya mawazo na nini. Kwa hiyo jitahidi kuepuka wale watu ambao wanaokupa misongo ya mawazo, na jitahidi ukae na watu ambao wanakupa furaha muda wote. Inaweza kuwa ni ndugu yako, rafiki yako au mfanyakazi mwenzako.
Kwa hiyo hii hapo pia itakusaidia kukujengea hali ya furaha kwenye nafsi yako. Njia ya tano, jiepushe na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiepushe na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ikiwa ni kweli wewe unataka uwe na furaha kwenye nafsi yako, uwe na furaha kwenye maisha yako, basi jiepushe kumwasi Allah. Jiepushe kufanya madhambi ambayo yanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu madhambi ni kama mzigo. Madhambi ni kitu ambacho ni kizito sana. Kwa hiyo kwanza peke yake nafsi kama nafsi ikifanya madhambi inaanza kujilaumu. Ukijilaumu ina maana kwamba furaha hauna. Na hapo hapo kunakuwa na kama laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya madhambi unakuwa haupo karibu na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa upo karibu na laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe sasa furaha itakuwa ni kama vile furaha kwako itakuwa ni ndoto. Kwa hiyo ukitaka uwe na furaha kwenye maisha yako, jiepushe na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiepushe na kufanya madhambi. Jiepushe na kufanya madhambi, lakini hapo hapo pia kwamba ujitahidi kufanya maghfira, kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mtu ambaye hakosei, ila kuna maghfira, msamaha. Kwa hiyo ukihisi sehemu fulani labda umeteleza kufanya dhambi, basi wahi kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya sita ni usiwaumize wengine. Njia ya sita ambayo itakufanya wewe uwe na furaha muda wote, usiwaumize wengine. It means kwamba kile kitu ambacho hupendi wewe kufanyiwa, basi usiwafanyie watu wengine. Na kwa sababu wanasema kwamba what goes around comes around, kwamba kile ambacho unachomfanyia mwenzako basi wewe pia utafanyiwa. Na kwa hiyo kwamba wafanyie watu vizuri, basi wewe pia utafanyiwa vizuri na utakuwa na furaha. Lakini kama ikiwa unawafanyia watu wengine vitu vibaya, unawaumiza, basi wewe pia sasa utaumizwa, mwisho wa siku hautakuwa na furaha. Kwa hiyo hizi hapo zilikuwa ni sababu au njia sita ambazo zitakufanya wewe uwe na furaha kwenye maisha yako. Njia ziko nyingi sana ambazo kwamba zinaweza kufanya wewe kuwa na furaha kwenye maisha yako. Hebu like hii video, comment hapo chini, subscribe, alafu uniandikie njia nyingine mbalimbali ambazo zitaweza kuwafanya watu wengine wawe na furaha kwenye maisha yao hapa duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.